MC Ndembo.
Kama kawa mtaalamu.
Good.
Mungu ni mwema sana kaka.
Kama kawa mambo yanaenda.
Yanaenda, tuna force.
Eli ya mwaka mpya.
Salama eli na kwako pia.
Mwaka 2025 unawaambiaje wapenzi mashabiki zako, wapenzi wa stand up comedy? Unawaahidi nini?
Mwaka 2025 mimi naahidi kwamba watu waendelee kuniamini na nina imani wataniita nimeroga, wataniita Freemason, wataniita, wapo watasema dai bwana, da Mungu amekusaidia sana. Kwa hiyo wategemee makubwa sana kutoka kwangu 2025.
Unyama kabisa. Bwana, mimi nimekutafuta ili tupige story kadhaa. Unajua kwenye backstage watu wengi hawajuagi mambo yanayofanyika backstage kabla ya watu kuletewa kile wanacholetewa pale stejini. Sasa kuna show moja ulifanya Ndembo, nafikiri ni mwaka jana, mwezi kama wa 4 hivi wa 5. Sijui kama unaikumbuka. Katikati ya show ilionekana kuna mistari yako umeisahau bwana, ulisahau yani kwenye show.
Kuna wafanyakazi wengine hao. He, Mungu wangu, nimewasahau. Kuna wengine hao. Mara nyingi hao.
Kuna vitu ulisahau fulani hivi, yani kama vile ulistuck. Sijui unaikumbuka hiyo show?
Naikumbuka show ambayo nilisahau, nakumbuka mwaka juzi. Mwaka juzi 2023.
Nilikuwa mwaka juzi 2023. Kweli kweli kweli, kwa mwaka juzi. Hivi ilikuwaje ile moment yani mpaka nafikia hatua ndo mara ya kwanza kukutokea hicho kitu au ni mara kwa mara inakutokeaga kusahau material yako?
Bwana asikwambie mtu, yani hiyo ni noma sana. Hiyo bwana, picha linaanza. Ila nakumbuka ilikuwa show naelezea aina za wafanyakazi ofisini.
Ya, aina za wafanyakazi.
Niliwalist kama 12.
Ya.
Unajua hizi show za kulist hizi. Yaani ina maana uwashike wote afu kawaambie watu.
Kwa mpangilio uliopanga.
Kwa mpangilio uliopanga. Bro, kwanza niko backstage. Wa, uchawi upo.
Mambo ya kishirikina.
Nimerogwa sana. Nazingua. Hamna, kwa hiyo issue ilikuwa niliyowashindwa kwa claim. Kwa hiyo na mbaya zaidi ukiwa kwenye show ukisahau, sio kwamba ufikirie ukumbuke, yani unavyozidi kutaka kukumbuka ndio unazidi kusahau. Tofauti na chumba cha mtihani unaweza ukasema ngoja nikumbuke, okay, unapambana. Ila pale ukifanya watu wanadamu, mjinga huyo anapotea.
Na niliona pale ulikuwa unajitahidi kukumbuka lakini vitu vinakataa mpaka ikabidi upause kidogo.
Vitu vina nikapozi. Uzuri wake shabiki wa watu baki wakawa wananipigia makofi, wanajua huyu watu naye hapo hapo mfanyakazi wa 4 sijui bado kama 6. Mara nyingi hao niliumia sana.
Ilikuwa hapo umepanda mtu wangapi kama mtu wangapi?
Pale nilikuwa kama performance zilikuwa na chekeshaji kama 19, mimi nilikuwa kama mtu wa 16. Kuna watatu mbele. Kwa hiyo ni mtu wa 16.
Da, kweli. Kwa how do you feel, yani ulikuwa unajisikiaje kwa pale? Kwa sababu I think ilikuwa ni mara ya kwanza kutokea kitu kama hicho, yani ni mara kwa mara inatokea.
Mara ile inatokea ila watu hawajui, ila sasa ile watu wamejua.
Ile wamejua.
Wamejua kwa sababu mara nyingi ikitokea na control afu watu hawajui, inakuwa tunapiga dakika chache nashuka.
Unaicontrol.
Sasa ile wanaona kabisa mwana nimesahau uzuri, watu wana upendo wanakupiga makofi pa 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 pa, ndio unazidi kusahau. Yeah, hiyo nililogwa. Wananiloga sana watu.
Masuala ya comedy yameingia tena na masuala ya uchawi.
Kuna watu wanatokea Katavi huko, sio poa mzee.
Noma. Wanacheza na Ndembo tu stejini pale.
Watu wanatoa beti kwa kila nikitaka kukumbuka nakumbuka, sijui nakumbuka Vingunguti, nakumbuka nini. Wao wafanya kazi wa bro.
Sasa nasikia kwamba hali ya hivyo ikutokeaga matio kama hivyo yamepotea. Ukishuka tu stejini hivi unakumbuka kila kitu.
Wanakumbuka mwanangu, nakumbuka. Kwanza picha naanza nakumbuka kila kitu. Sasa naanza kuchukia vitu niliyopanda navyo. Ile shati hadi leo mimi siivai.
Acha basi.
Zile nguo sijawahi kuvaa tena, nazichukia. Yaani nimegawa zile nguo.
Ukahisi watu ndo wamepiga nazo ndele zile.
Zingai zile ndio wamepulizia upupu. Upupu wa asili.
Mimi nataka natamani nijue after pale ulivyotoka, maandalizi yako na show inayofuata ulipania nini au ulisemaje?
Hatari.
Kwa sababu ulisema kuna ugumu wa kufanya show seti za kupanga vitu mipangilio. Unaendelea na aina seti hizo au tokea hapo ukachukia ukasema sitarudia tena kufanya material ya aina hii ya kupangilia vitu, nitakuwa nafanya tu vitu ambavyo ni random, unatoka huku unaenda huku?
Jana nilisoma caption ya mtu mmoja akasema kuna umuhimu sana wa kushindwa kuliko kushinda. Kuna kujifunza Kwa pale sio kwamba nikasema lakini seti za kulisti ni nzuri. Sasa kitu pekee ambacho nilikuwa najiongeza ili nifanye seti za kulisti, lazima iwe na mtiririko. Mfano, kuna show moja nilifanya vizuri sana, nilikuwa nazungumzia mtoto wa kwanza na wa pili anavyozaliwa.
Naikumbuka hiyo, naikumbuka hiyo kali.
Kwa hiyo nilielezea kuanzia mimba hadi mtoto anakuwa mpaka shule. Huwezi kusahau, huwezi kuanza kuelezea shule. Kwa hiyo automatically, kwa hiyo set kama zile ni nzuri, ila uwe na mtiririko fulani ambao unaleta maana. Sasa mimi nilikuwa nagusa tu mfanyakazi nani, mkaza sije mfanyakazi. Kwa hiyo unasahau aisee. Watu wanakuangalia bro, seti nzuri sana, wanauaga sana kina Brother Devi.
Eh, lazima Mm. Kwa hiyo ina maana pale after pale show iliyofuata ilikuwa vipi?
Yeah.
Yani wewe ukuogopa tena kwenda lieso tena kufanya mazoezi, idea yako na uliipatapata vipi? Kwa sababu unapotoka kwenye kimeo umefanya vibaya, ina maana kinachofuata kinakupa hofu zaidi. Wewe kwako ilikuwaje mpaka kufanya maandalizi ya show inayofuata?
Kwanza ni kama ulivyosema nilikuwa naziogopa seti zile za kulisti, kwa hiyo nikawa nafanya seti ambazo sio za kulisti. Nakumbuka seti iliyofuata ilikuwa inazungumzia wanasema nilikuwa nazungumzia mambo ya dini pia. Sikufanya vizuri kama ninavyofanyaga, ila nilikuwa najipanga, nafanya maandalizi makubwa ili nisisahau, nafanya mazoezi nini na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kufanya show nikasahau tena ambayo inafanana na vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinifanya nijifunze zaidi. Ukitaka kufanya seti kama hizi, jipange, anza ukimtiririko, huwezi kusahau.
Mm.
Ya, kwa hiyo watu wanasahau wengi, watu wanasahau sana sana.
Wanasahau, lakini ndo hivyo. Sasa wewe kama wewe ambao imeshakukuta hiyo kitu, unamwambia nini mtu labda ndo ambaye anaanza stand up comedy, anahisi labda pale stejini ni rahisi, ukishapewa mic watu wapo, kuchekesha ni jambo jepesi, yani mtu ambaye ndo anaanza comedy unamshauri vipi? Yani changamoto kama hizo na vitu vingine, yani unataka umshauri pale apachukulie vipi?
Kwanza pale ajue kabisa, kwanza ongera kwa mtu ambaye Mungu amsaidie afike, inawezekana. Kitu kingine ambacho unamshauri mtu ambaye anataka afanye comedy, wale audience bwana wanajua sana. Kwa hiyo nashauri wajipange, wamombe Mungu, inawezekana, ila watu wanaenda kuongea nao ni watu wana taaluma zao na watu wapo smart. Kwa hiyo wajipange, wawe na knowledge za kutosha wa kitu ambacho wanaenda kukiongelea. Kama unaenda kuongelea wanajeshi, okay, usiguse guse tu. Kwa hiyo wawe na wajipange na vitu ambavyo wanaenda kuvifanya. Kwa hiyo watafanikisha tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapa ni mwaka 2025. Wewe una miaka mingapi kwenye comedy mpaka sasa hivi?
Nahisi sisi ni kweli nina miaka 3 tokea nianze platform.
Lini Ndembo atakuja kufanya special kama special, yani hii ni special ya Ndembo, ana perform Ndembo labda lisali zima. Ni lini au plani zako ziko vipi katika hilo?
Plani zangu special kama sio mwaka huu basi mwakani.
Amina.
Kwanza napambana na mambo yangu fulani hivi ili unajua special kwanza lazima watu wakuamini, uwe na mwendelezo wa kufanya vizuri.
Mm.
Mashabiki leo wamekupenda watatu, siku nyingine 10, siku nyingine 20, hivyo mkusanyiko mwisho siku 100 au ndo unaanza kwanza bwana na wahitaji 200. Kwa hiyo sasa hivi najipanga kwanza niwe na siwezi kusahau, siwezi kusahau.
Kwenye special tutasahau. Preparation itakuwa ni kubwa, si ndio?
Kubwa mno, yani nitajifungia ndani. Yani Mungu anisaidie ndugu yangu.
Poa bro, asante kwa muda wako. Mimi nashukuru tumeshare kitu fulani na mashabiki zako. Asante sana.
Mungu akubariki. Jamaa unaua sana.
Unyama sana kaka.
Nakubali, nakubali.
Bariki.
Thank you.